Ni usiku wa leo. Kwa muda wa sasa ni saa 7:08. Nataka nizungumze na serikali hasa kwa habari ya jambo hili ambalo wanaendelea nalo kwa habari ya ndugu ya mtu, kwa ajili ya baba yetu, kwa habari ya mchungaji huyu baba yetu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Napenda sana kuisihi serikali sana, sio kidogo, ya kwamba iangalie sana maamuzi inaweza kuchukua kwa habari ya mtu huyu. Huyu mtu kabisa hana hila yoyote, hana ujanja wowote ule, yuko kwa ajili ya kuwasaidia watu kabisa, na imekuwa zaidi katika macho ya watu wengi ya kwamba huyu baba ambaye anaitwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hatumuiti baba kwa sababu ni baba, hapana. Tunamuita baba kwa sababu amechukua maisha yake na kuamua kuyatesa maisha yake ili kusudi kuwasaidia watu kama sisi. Kuna watu ambao walikuwa ni vibaka, kuna watu ambao walikuwa ni wezi, kuna watu ambao walikuwa ni majambazi, lakini kupitia huyu mtu hao watu wamebadilika. Kupitia huyu mtu hao watu wamegeuka. Lakini sasa kuna mchakato ambao unaendelea hapa katikati. Mara taarifa zinazoendelea, mara baba huyu mchungaji Mbarikiwa anakaribiwa na shtaka ya kwamba anatakiwa kufungia kanisa. Lakini huyu mtu amekuwa msaada sana katika jamii sana, sio kidogo. Lakini sasa mnataka mfungie kanisa, na nyinyi mnaoitwa serikali, nyinyi mnaoitwa watendaji wa kazi wa serikali, sijajua na nyinyi mmekuwa zaidi na mko mashuhuda zaidi ya kwamba kuna watu ambao walikuwa ni vibaka, kuna watu ambao walikuwa ni wezi, kuna watu ambao walikuwa ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini nyinyi kama serikali na kitengo cha polisi mshindwa kuwasaidia watu kama hawa. Lakini leo ametokea huyu mtu huyu anasaidia watu kama hawa, anabadilika kabisa. Lakini leo mnachukua hatua ya kufungia kanisa. Sijajua serikali au mfumo wa serikali upoje. Je, unataka kuona wananchi wake wawe majambazi? Unataka kuona wananchi wake wawe wezi? Au unataka kuona wananchi wake wabadilika? Kwa ili sakata la kumfungia mchungaji huyu kanisa, na mpaka sasa hii kesi inaelekea mahakamani. Napenda kuisihi sana serikali, sana serikali. Huyu mtu hana hatia yote. Huyu mtu hana kosa lolote. Huyu mtu hajafanya uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo naisihi sana serikali ya Tanzania iangalie sana uelekeo unaotaka kukifanya hili. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Nikiwa na uchungu ndani yangu kabisa. Kila siku huyu mtu mnamtaabisha, mara kwenda polisi, mara kwenda huko na huko, akizunguka na gari lake, akisoma mafuta yake ili kusudi kuja kuwasikiliza nyinyi. Lakini mtambue kwamba mnamtaabisha mtu asiyekuwa na kosa lolote, mtu asiyekuwa na hatia yoyote ile, mtu asiyekuwa na kosa aina yoyote ile. Lakini kwa sababu mnajiita serikali, mna uwezo wa kumfanya mtu yeyote kitu chochote cha namna yoyote ile, mnamtabisha vyote mtakavyo. Kwa hiyo napenda kuisihi serikali ya kwamba jaribu ni kuangalia sana mtu ana gani anataka kumtendea huyu. Hana hatia yoyote baba wa watu, hana kosa lolote baba wa watu. Haya mnataka kumtendea, lazima kuangalie sana kitu gani mnachotaka kumtendea mtu huyu, kwa sababu maisha yake yamekuwa ni maisha zaidi, yamekuwa ni maisha ya uasi kabisa. Kwa hiyo najua kabisa mnaweza kufanya jambo lolote, lakini kuweni makini sana, kuweni makini sana jambo unataka kufanyia mtu huyu. Najua madhara makubwa ambayo yatakuja kutokea juu ya nchi hii ni kwa sababu ya nyinyi mnaoitwa serikali, na kwa sababu ya mtendaji mbovu na mtu mmoja mpumbavu mmoja tu, kwa sababu ya nafasi alionayo anaweza kufanya mtu yeyote kitu chochote anachokitaka. Lakini si kabisa, hebu kuweni makini sana jambo hili, kuweni makini sana, makini sana. Mungu anaweza akalipiga hii nchi kwa sababu ya mtu mmoja tu wa haki, ambao nyinyi kama serikali mnataka muondoshe, au mnaweza kumfanya chochote, mnaweza kumshtaki, mkamwadhibu vyovyote vile, mkamhukumu vyovyote vile, lakini jueni ya kwamba huyo mtu hana hatia yoyote ile, na kwa machozi yake na maumivu yake na mateso yake na ile hali yote ambayo atabika kwa ajili ya watu wake, jueni hiyo gharama mtailipa, hiyo gharama italipwa, hiyo hatia ya mtu huyo italipwa. Mungu ataitaka haki ya mtu huyu.
Zingatieni hilo. Mungu awasaidie sana. Amen.